Mambo vipi, na kukaribisha 2018, lakini pia na kukaribisha Instagram post ya Bongo5 ambayo huwa inakupatia habari mbalimbali kutoka katika posti za mastaa wetu na nje ya mastaa wetu, ambapo hapa huwa tunadili na posti zao na kuzifanya zinakuwa story, na ndio maana tunakwambia Instagram post, hakikisha unakuwa wa kwanza kuweza kufahamu nini kinaendelea katika kurasa zao kupitia Instagram post ya Bongo5. Inaitwa Lati L A T T Y, of course that is my time man. Naanza kutufungulia Insta post yetu leo ama Instagram post yetu ni Mrs Sasha Kidoti. Huyu aliapia katika video ya Nundwe mtu mzima Harmorapa, na akaonekana kwamba anaendelea ule ustaa wake kidogo, anataka ubusti busti kupitia Instagram page yake. Bwana Sasha kaendelea kuposti picha yake nyingine ikimuonesha amevaa vazi fulani hivi na kuandika sauce. Hivi Sasha, unakumbuka ile kauli ya naibu waziri wa habari, sanaa na michezo eh? Natakiwa ufike Basata nayo, maana picha zako hatuzielewi. Unamaanisha nini? Wewe ni sauce kweli ama ndo ile chili? Ukiachana na mwanadada Sasha kutokea Instagram yake, story inadondoka kwa mtu mzima official Uchebe aka Uchebe Feki. Wakati Uchebe original akienda kula honeymoon na mke wake Shilole, Uchebe Feki kaposti picha na kuandika hakuna mwanamke mzuri kama wa kwangu, yani hakuna mwanamke mwenye uzuri kama mke wake Shilole kupitia akaunti yake hiyo. Lakini Uchebe ameonekana akiendelea kujisifia hivi kupitia akaunti yake feki ya Uchebe Feki, wakati huo Uchebe original akiwa bado hajaposti kitu chochote. Na tukumbuke kwamba mwaka jana Shilole alimpiga marufuku Uchebe Feki kuendelea kuposti picha zake akiwa na mume wake Uchebe ambaye wamefunga ndoa official mwaka jana. Mwaka huu tumeona akisherehekea harusi yao hapo jana. Asiposti kitu chochote kikimuhusu Uchebe wake, anamharibia Uchebe Feki. Mwache kwanza zako wale honeymoon baba. Vipi? Siku ya kuamkia leo Trump City bwana, kupo kuna event kubwa ikiendelea sana, ambapo ni ugawaji wa tuzo za filamu, lakini pia ugawaji wa tuzo kwa sekta ya habari pamoja na burudani. Tumeona mwanadada Naturi ama akifahamika kama Natasha kupitia series ya Power. Kama unaifahamu bwana, series ya Power, mtu mzima 50 Cent ndo the owner wa hiyo show. Mwanadada Naturi bwana amejishindia tuzo hiyo kupitia kipengele cha Best Supporting Actress in Drama kupitia series ya Power, kupitia tuzo hizo ambazo ni NAACP Image Award 2018. Naturi ama unaweza kumuita Natasha ameondoka na tuzo yake. Hii ni njia nzuri sana kwa Naturi, kwani inamfungulia njia. Tulimuona pia mwanadada Taraji ama Kuki akipata tuzo yake hiyo pia, lakini pia kuna wengi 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 wamejiondolea na tuzo zao hizo za NAACP Image Award 2018 nchini Marekani. Tuambie kibongobongo, umemisi tuzo za filamu pamoja na burudani? Tutegee macho na masikio yetu kwenye TV pamoja na radio pamoja na website kufahamu huenda mwaka 2018 tuzo zetu zitarudi tena Tanzania. Hizo ndo stories za leo kutoka Instagram post ya Bongo5, lakini pia unaweza kuitazama kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Nikizungumzia Instagram kwa kutufollow page yetu, Facebook kwa kulike page yetu, lakini pia Twitter make sure unatufollow, na pia endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5 ili uweze kujionea mengi mengi yakiendelea upande huo, lakini pia tembelea tovuti yetu ambayo ni www.bongo5.com. Mpaka kesho, mimi ni Talati L A T T Y. It's new year, it's new Monday. Make sure you take yourself.